Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametetea pendekezo tata la Rais Donald Trump kuhusu Gaza, akilielezea kama ofa ya ukarimu badala ya hatua ya uhasama. Akizungumza kuhusu matamshi ya Trump, Rubio alisisitiza kuwa uharibifu wa Gaza ni mkubwa na utahitaji mabilioni ya dola kwa ajili ya ujenzi upya. Gaza imeharibiwa vibaya sana. Ukiangalia picha za anga utaona hali ilivyo. Sehemu fulani zimekuwa zisizoweza watu kuishi sasa na hata katika siku zijazo, amesema Rubio. Kwa mujibu wa Rubio, mpango wa Trump unahusisha Marekani kuchukua jukumu la kuijenga upya Gaza, kusafisha vifusi na kuondoa mabomu ambayo hajalipuka. Alisema juhudi hizo ni muhimu ili kuhakikisha eneo hilo linakuwa salama kwa wakazi wake kurejea. Rubio alikiri kuwa wakati wa mchakato wa ujenzi upya huenda Wapalestina wa Gaza wakalazimika kuhama kwa muda. Alifananisha hali hiyo na majanga ya asili ambapo wakazi huhamishwa kwa muda ili kuruhusu shughuli za ukarabati. Kwa sasa watu wanaoishi huko hawataweza kubaki wakati vikosi vinaendelea kuondoa vifusi na silaha zilizosalia, alieleza. Kwa hivyo kwa muda watu watapaswa kuishi mahali pengine. Aidha, alikumbusha kuwa pendekezo la msaada wa kiuchumi kwa Wapalestina lilishawahi kutolewa katika utawala wa kwanza wa Trump likiwa na thamani ya dola bilioni 50, lakini likakataliwa na mamlaka ya Palestina. Rubio alisisitiza kuwa hakuna nchi nyingine ambayo imetoa mpango wa kina kama huu wa kuijenga upya Gaza, na akahimiza watu kulifikiria kwa makini. Hili ni pendekezo la kipekee ambalo hakuna nchi nyingine duniani imetoa, alisema. Halikulenga uhasama, bali ni hatua ya ukarimu, pendekezo la kuijenga upya na kuchukua jukumu la ujenzi. Hata hivyo, licha ya utetezi wa Rubio, mpango wa Trump umekosolewa vikali na viongozi wa Kipalestina na mashirika ya kimataifa ambao wanaona kuwa ni jaribio la kuidhoofisha mamlaka ya Wapalestina. Wakosoaji wanasema kuwa hatua hiyo inaweza kusababisha uhamisho wa kulazimishwa na kuipa Marekani udhibiti wa eneo hilo.
What President Trump said yesterday is an acknowledgement of the following. Gaza has been severely damaged. If you look at the aerial imagery, you see what's happening. The billions of dollars that are going to be required for reconstruction are enormous. Some areas have been rendered unlivable now and for the foreseeable future. And so what President Trump announced yesterday is the offer, the willingness of the United States to become responsible for the reconstruction of that area. And while you are rebuilding, while you're clearing debris, by the way, there are unexploded munitions. There are all kinds of Hamas weaponry still buried underground. For people to be able to live in a place safely, all of that has to be removed. It's an enormous undertaking. And the only thing President Trump has done very generously, in my view, is offer the United States willingness to step in, clear the debris, clean the place up from all the destruction that's on the ground, clean it up of all these unexploded munitions. And in the meantime, the people living there will not be able, the people who call that home will not be able to live there while you have crews coming in and removing debris, while you have munitions being removed, etc. That's the offer that he's made. It's actually, he made a similar, obviously we didn't have a conflict at the time, but in his first term, he offered a $50 billion plan to help Palestinians, which was rejected by the PA and obviously others. So in the interim, obviously, people are going to have to live somewhere while you're rebuilding it. It is akin to a natural disaster. So what he's very generously has offered is the ability of the United States to go in and help with debris removal, help with munitions removal, help with reconstruction, the rebuilding of homes and businesses and things of this nature, so that then people can move back in. But in the meantime, they'll have to live somewhere. Now, the details of that, if it was accepted, would have to be worked out among multiple partner nations. It's a unique offer, one that no other country in the world has stepped up and made an offer. But I think it's one people need to think about seriously. It was not meant as a hostile move. It was meant as I think, a very generous move, the offer to rebuild and to be in charge of the rebuilding of a place, many parts of which right now, even if people move back, they would have nowhere to live safely because there are still unexploded munitions and debris and rubble.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.